Wewe Allah, wewe ukitaja utembea kweli, unazidi kukaa chini unalala. Lakini mtume jina lake ni dawa, jina la mtume peke yake ni dawa. Ndio maana tukatumia jina la mtume hapa ili ndugu yetu apone kwa haraka, na utapona shekhe, kwa sababu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu
Muhammad ni dawa. Kisa hiki vile vile amekitaja al-Imam an-Nawawi kwenye Al-Adhkar ukurasa 275, babu ziarati kabri nabii.
Allah.
Sasa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Kisa hiki amekitaja al-Imam Ibn Kathir. Hebu twende kwenye Al-Bidaya wa Nihaya. Al-Bidaya cha al-Imam Ibn Kathir mujalladi wa 6 221.
wa nihaya. Naam.
Msalie Mtume Sheikh.
Allahumma salli wa sallim.
Asalie Mtume
البداية.
Bwana Mtume Muhammad jina lake ni dawa na jina lake ni ushindi.
اللهم صل وسلم عليه.
Wewe ukiwa kwenye vita mtaje nani?
Mtume Muhammad.
Anatueleza Ibn Kathir, siku moja maswahaba katika vita vya Yarmouk, vita vikubwa, kiongozi ni Khalid ibn al-Walid.
La ilaha illallah.
Vita wanapigana maswahaba na maadui, maswahaba wakalemewa kweli kweli, wakashindwa. Wakatumia nini? Ya Muhammadahu ya Muhammada. Wakamtaja nani?
Muhammad Muhammad sallallahu alaihi
Walipolemewa wakamtaja nani? Muhammad, ya Muhammad. Sheikh alipotaja Muhammad, Mwenyezi Mungu aliteremsha malaika, jamaa wakapigwa, wakakatwa vichwa. Allahu Akbar. Kwa baraka ya nani jamani? Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi.
Kwa Muhammad ndio kila kitu Sheikh. Mtu ambaye kwamba hamtaki Muhammad, huyo hana dini huyo. Muhammad ndio kila kitu. Ikiwa Nabii Allah Adam kamtumia Muhammad baba. Nabii Allah Adam, ushahidi Al-Mustadrak ala Sahihain mujalladi wa 3 ukurasa 517.
Allahumma salli.
Hadithi nambari 2486.
Allah. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Vijana msione tunafanya mambo kiupumbavu, kiujinga ujinga, msione kusikia maneno pale vitodora. Watu wa bid'a wale, watu hapana shekhe, sisi watu wa sunna sisi. Tena watu wa elimu tunasoma, wazee wetu hawakupotea bwana. Tunafanya mambo na dalili na usawa. Hizi jamani dili, kuna dili Hizi dili zilikuja, mahela zililetwa kutoka Saudia na Mayahudi wakaleta dili kuja kumtweza bwana mtume. Hizi ni njama za kumteremsha nani? Mtume. Mtume kama mimi afai kuswaliwa, afai kutukuzwa. Hao ni Mayahudi. Kwa hiyo chungeni sana wanafunzi. Maana kuna, nakumbuka Sheikh langu Said Mahmud Albir, babangu Sheikh langu alikuwa akinihusia siku zote, akiniambia kusoma ikiwa mwenye kuzungumza na wazimu, mwenye kusikiliza kuwa na akili. Nasikia Sheikh wangu wala? Ikiwa mwenye kuzungumza na nini? Wewe mwenye kusikiliza kuwa na akili, usione wazimu kama yeye. Mtu anakuambia mtume kama mimi, vipi mtume kama yeye? Mtume bwana alikuwa ni mtu mwenye baraka. Na leo tumemtaja hapo kwenye nyumba hii, nyumba yote akitaja mtume ile nyumba huwa na baraka. Nyumba yote ikisoma maulidi, nyumba ile huwa na nini?
Allah. Na baraka.
Ushahidi Husnul Maqsad fi Amal al-Maulid cha al-Imam Suyuti ukurasa 57. Sio Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sio Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema al-Imam Suyuti, ma min makanin au masjidin au baitin kuria fihi maulidun nabii sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna msikiti wote ama mtaa wote ama nyumba yoyote itasomwa ndani yake nini?
Yoyote maulidi.
Illa amama Allahu ahla dhalika almakan birahmati waridwan.
Subhanallah.
Ila nyumba ile watu kama wale Mwenyezi Mungu atawapa rehma, atawapa na radhi zake. Wataka nini tena Sheikh Hussein baba wewe? Rehma za Mwenyezi Mungu utapewa, radhi za Mwenyezi Mungu. Taka nini baba wewe?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hizi ndio faida ya kusoma maulidi majumbani. Tusomeni maulidi majumbani.
Allahumma salli wa sallim.
Husnul Maqsadi fi amali al-maulidi ukurasa 57. Tumsalie Mtume Muhammad.